Ili upumzike.
Asante sana mtumishi. Huyo anaitwa Jonas Jovis mwinjilisti. Tunakushukuru sana kwa ujumbe wako, umeweza kutufundisha hali ya wafu na baadhi ya watu wanavyowategemea wafu katika kufanya baadhi ya mambo.
Unaweza ukaambiwa pungia watu mkono.
Huwa kuna watu wanamwomba mtu fulani mwanamke kwamba huyo awaombee. Kiwasilia hilo ni kosa na Mungu mwenyewe hajaagiza jambo kama ile popote kwenye maandiko. Sasa mtumishi,
Naam.
nipe Yohana Injili 2 yake ni ya kwanza kwanza.
Yohana Injili 2
Ehe. Au nipe waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, neno la Mungu linasema,
Ehe. Inasemaje?
watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo. Ehe. Eh. Na ikitokea tumetenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
ehe, nani huyo? Nani?
Yesu Kristo.
Rudia tena.
Yesu Kristo mwenye haki.
Mwenye. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Sasa tupo hapa kufundisha ukweli, ukweli wa zamani ambao manabii waliamini, mitume waliamini na Biblia inafundisha hivyo. Uongo umekuwa mengi sana kwenye makanisa na baadhi ya watu. Kuna dhambi ambazo watu wengi, wainjilisti wengi wanaenda kuziongelea dhambi za mtu binafsi, wanahubiri watu waache dhambi, lakini kuna dhambi ambayo haihitaji kwa jina. Hiyo dhambi ipo makanisani na hiyo ndio itaangamiza wengi, kwa sababu mpinga Kristo ndio anao matumaini yake na ndio tumaini lake hilo, kwamba watu wapotee wakiwa ndani ya makanisa. Msomaji, nisaidie kitabu cha Isaya 58.
Niko. Isaya 58, niko hapo.
Aya yake ni ya kwanza, soma hapo.
58 aya yake ni ya kwanza.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, piga kelele usiache.
Linasemaje? Ongea kidogo kidogo.
Piga kelele usiache.
Ongea kidogo kidogo.
Piga kelele usiache.
Ongea chini chini.
Piga kelele usiache.
Wanong'oneze wasisikie wengine.
Piga kelele usiache.
Piga kelele usiache, endelea.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Uwahubiri watu wangu kosa lao,
Kuna watu wa Mungu wanatakiwa wahubiriwe makosa yao,
na nyumba ya Yakobo
nyumba ya Waisraeli,
nyumba dhambi zao.
nyumba ya Yakobo, nyumba ya wana wa Israeli, dhambi zao. Waisraeli wa sasa ni Wakristo. Kuna dhambi zao zinapaswa kuhubiriwa na waziache na watubu, maana wanaona kama wako sawa na sehemu nyingi wako sawa, lakini tukiwapima katika maandiko wao hawaendani na maandiko.
Ndio.
Watu wanaweza wakashangaa, huyu ni kijana ametokea wapi? Anahubiri kitu gani hasa? Kwani lengo lake ni nini? Mimi sina lengo lolote. Mimi ni mtu nilioamua kufuata Biblia na sio kufuata dhehebu. Nilioamua kufuata ukweli wa Mungu hata kama ni mchungu. Nilioamua kufuata maneno ya Mungu hata kama ni yanaumiza, yanakwaza, kwa sababu hilo ndilo neno la Mungu na ni upanga ukatao kuwili. Kama una ndimi mbili, neno la Mungu linakukata. Kama una mawazo mawili, neno la Mungu linakulazimisha uende kwenye wazo moja, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Amina.
Amina mtumishi.
Sasa nipe kitabu, nipe Isaya.
Isaya.
Nipe Isaya.
Niko hapo.
Fungua Isaya. Isaya, fungua Yeremia hiyo moja kuanzia Yeremia 1 kuanzia 7 hadi 10 pale. Kuna kitu nataka nikisome hapo tupate msingi. Mungu anatutuma nini sasa tukishapata dhambi ya Yakobo? Mungu anatutuma nini katika makanisa? Tukafanye nini hasa? Hem, soma hiyo Yeremia 1:7 mpaka 10 hapo tupate msingi kwanza.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha nabii Yeremia 1 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Linasemaje? Ehe. Linasemaje? Ehe. Akasemaje Mungu? Usiseme mimi ni mtoto, maana
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
ehe, tumekuja hata hapa leo. Endelea.
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Kila neno Mungu alilosema tutalisema hapa leo. Endelea.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana yuko pamoja nawe
Hatuogopi. Kwa nini? Ehe, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ehe.
nikuokoe,
Endelea mbele.
asema Bwana.
Anasemaje tena?
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Ehe. Watu ambao ni watoto wadogo na watoto wa Mungu hawaogopi kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Mungu anakuwa sawa sawa na kinywa chetu, anakuwa anaongea maneno kwa kutumia vinywa vyetu. Endelea chini.
Bwana akaniambia, tazama,
Akasemaje Mungu? Ehe.
Nimetia maneno yangu
kinywani mwako, angalia, nimekuweka
Endelea. Angalia.
leo
Ehe.
juu ya mataifa na
Endelea.
ili kung'oa
Kung'oa, cha kwanza ni kung'oa, kwa sababu Mungu ameweka maneno yake kinywani mwangu. Cha kwanza ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza kabisa, ili
na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga
kujenga na kupanda. Kwa hiyo huo ndo msingi wetu tulioletwa, tuliokuja hapa kuwahubiria watu wa Chasimba waweze kupata ujumbe huu wa neno la Mungu na waweze kujua neno la Mungu linasema nini. Nisaidie Yeremia 6:16.
Yeremia 6 Neno la Mungu linasema.
16. Linasemaje? Kwanza Inasemaje?
Yeremia 6:16. Bwana asema hivi.
Anasemaje Mungu?
Bwana asema hivi. Simameni katika njia kuu mkaone.
Tukaone.
Mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema?
Iwapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo.
Tukaende katika njia hiyo, kwa sababu kuna njia ya zamani tunapaswa kwenda na kuirudia. Ina maana kuna njia nyingine watu watajitungia, njia nyingine ambayo watu watajifanyia, njia nyingine ambayo watu watajitengenezea wao. Lakini Mungu anatukumbusha kwamba tunatakiwa tutafute mapito ya zamani, njia ambayo watu wa zamani waliamini hiyo. Endelea.
Mkaende katika njia hiyo.
Tukaende katika njia hiyo ya zamani,
nanyi mtajipatia raha nafsini zenu.
Nafsini mwenu. Nisaidie hiyo Yeremia 50 aya yake ni ya 8 pale, ya 6 anza.
Yeremia niko hapo.
Inasemaje?
50 mstari wake ni wangapi mwalimu wangu?
Ni wa 6 embu.
Ni wa 6. Neno la Mungu linasema hivi.
Linasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Sasa lengo sisi la kuja kuhubiri hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko sawa. Hivyo vitu leo tumekuja kuvibomoa, lakini msingi wake ulitokea kwenye ile andiko. Kuna watu waliotajwa hapa wamekuja kuharibu maneno ya Mungu, ni kwa sababu ya mishahara yao, ni kwa sababu wasipoteze ajira zao, lakini sisi tutausema ukweli wazi, kisha tutawaacha nyinyi wenyewe mkibaki na maamuzi na kuitafakari neno la Mungu linavyosema. Haya maneno huwezi ukaambiwa ukiwa madhabahuni mwako ambapo unapeleka sadaka kila siku, hawatakwambia maneno kama haya. Sasa msingi wa maneno ya Mungu kuharibiwa na kondoo wa Mungu kuharibiwa yalitokea katika hii Isaya 56. Hebu soma inasemaje?
Nairudia mtu wa Mungu.
Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio.
Wamewapotosha milimani.
Ndio.
Wamekwenda toka mlima hata kilima. Wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Ndio. Yaani ndo tatizo lilipoanzia hapo. Kuna watu wanaoitwa wachungaji wanaowachunga kondoo ndio wanaowapoteza kondoo na kuwapoteza kabisa, hata mahali pa kupumzika kondoo wanapotea kabisa, na wachungaji hao wanao. Lakini huu kweli tutauweka wazi kwa sababu Mungu ametutuma hapa leo. Nisomee Isaya 4.
Isaya 4 mwalimu.
Hebu nisomee Isaya 1 yake ni ya 4.
Isaya 1 aya yake ni ya 4.
Inasemaje? Kwa sababu linasema ole wake, ole wake taifa lenye dhambi,
neno la Mungu linasema ole wake, ole wake, taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana.
Ndio. Hebu soma 61 yake ni ya 4. Isaya 61 yake ni ya 4.
Isaya 61
na moja aya yake ni ya 4.
Aya yake ni ya 4. Niko hapo mwalimu wangu.
Inasemaje? Inasemaje?
Neno la Mungu linasema nao watajenga mahali pale pakale.
Baada ya watu kubomoa na kuharibu na kuvunja, baada ya watu kuwapoteza kondoo, sasa kuna watu ambao wana neno hapo, watafanyaje?
Watapajenga mahali pale pakale palipoharibika.
Kuna mahali pakale pa zamani palipoharibika,
Watapainua, mahali palipokuwa ukiwa zamani.
watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Yaani tunachofanya sisi tunainua, ina maana msingi upo tayari. Msingi wetu ni Biblia. Tunainua tu neno la Mungu ambalo watu walilifificha na kulifanya kuwa ambalo halionekani na kulifanya kuwa ambalo ni kiziwi, ni bubu. Sisi kazi yetu ni kuliinua tu neno la Mungu. Msingi wa neno la Mungu uko pale pale. Endelea.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa,
Watatengeneza miji iliyoharibiwa.
Mahali palipoachwa.
Subiri, rudia tena kwanza. Tunaenda taratibu tu ili watu waweze kuelewa, kwa sababu hata Biblia hiyo wanayo, lakini hawaisomi kadri kwa hatua kwa hatua. Hapa ndicho tunachoweza kukifanya. Rudia tena.
Nao watajenga mahali pakale
Nao watajenga mahali, soma mahali papya, ni mahali pa kale,
Palipoharibiwa.
Palipoharibiwa hapo mahali msingi wake upo, lakini pameharibika. Alafu watafanyaje?
Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Watapainua mahali palipokuwa gofu, yani ni ukiwa zamani. Ndio tunarejea katika Yeremia kule kwamba tutarudisha njia za msingi ya zamani, tuulize wapi njia iliyo njema, tukaenende katika njia hiyo. Endelea.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa.
Watatengeneza miji iliyoharibiwa. Sisi ni wana matengenezo, sisi ni watu wa kutengeneza. Hatupoboi misingi ambayo ipo, tunatengeneza misingi ambayo imeachwa ukiwa na kondoo wamepotezwa, ambapo hawana hata mahali pa kupumzikia. Sisi kazi yetu ni kurejesha eneo la watu waweze kukutania na kupumzikia hapo, kwa sababu Bwana anasema njoeni kwangu wote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hapo mahali pa kupumzikia watu wamepaharibu. Hapo mahali pa kupumzikia ni eneo la ibada, watu wameharibu ibada za Mungu. Ndiyo kazi yetu sisi leo, tunakuja kutengeneza na kuirudisha njia ya Mungu. Endelea hapo chini, mtumishi.
Inasema mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Inasemaje? Mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na maana kuna kizazi kikipita kinachomjua Mungu, kinainuka kizazi kingine ambacho hakimjui Mungu. Hicho kikishafika kinaharibu misingi ya zamani. Sasa hii ndio kazi yetu leo. Endelea chini, mtumishi.
Neno la Mungu linasema na wageni watasimama na kulisha makundi yenu,
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu. Sasa sisi,
na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu.
amina. Hemu ishia hapo. Hii ndo kazi yetu wana cha Simba tuliokuja kuambia neno la Mungu, neno lisilogushiwa linavyosemwa jinsi kama ilivyo. Maana kuna watu wanakwambia neno la Mungu huwezi kusoma pasipo kuwa na Mungu Roho. Huyo Mungu Roho ndiyo anayepoteza maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasomwa kama jinsi ilivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alivyokuwa ananukuu maandiko, ananukuu kama yalivyo. Hebu nenda katika Luka 4 pale, Yesu asema Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu yasome yale maneno pale, tuangalie Yesu alivyokuwa ananukuu hayo maneno. Anayanukuu katika namna nyingine au anayanukuu kwa kadri yalivyokuwa yameandikwa? Soma hiyo Luka hapo.
Luka
Luka 4 nadhani. Hebu soma, hebu angalia kwenye 4 kumi na ngapi? 14 hebu.
neno la Mungu linasema katika Luka 4:18 inasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
14 au 18 inasemaje? Roho, anza 13 tupate msingi wa Yesu anachoenda kulinukuu neno la Mungu. Anatumia msingi gani? Je, anamtafuta Mungu Roho amuongoze au anamtafuta nani amuongoze? Na je, huyo akimuongoza atamdadavulia lile neno kama lilivyo au ataongeza maneno yake mengine ambayo hayajui? Hebu soma 13 hapo inasemaje?
Neno la Mungu linasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha aende zake kwa muda.
Linasemaje? Yesu sasa.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Soma kwanza 17, ni soma 13. Soma 17.
17 inasema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Yesu sasa anachukua chuo cha nabii Isaya. Chuo ni kitabu ambacho cha nabii Isaya ambacho sisi tunacho, na Yesu anakichukua na kukinukuu kama kilivyoandika, aongezi neno wala apunguzi. Tuone ananukuu vipi? Ananukuu akimtegemea Mungu Roho au ananukuu kama vile watu wa makanisa wanavyonukuu, anaongeza maneno yao, ambapo tofauti na Mungu vile alivyokuwa ameandika. Neno la Mungu alihitaji msaada wa mtu, neno la Mungu alihitaji nguvu za mtu. Neno la Mungu lilivyoandikwa lipo hivyo, alifutiki, ni hivyo. Kwa nini hivyo? Kwa sababu gani? Ni hivyo. Mungu ndiye anayejua. Yeye Mungu akikwambia usizini, wewe jua tu usizini, usiulize kwa nini. Amri ya Mungu ni amri, kwa sababu watu ukienda jeshini ukiambiwa kaa chini, ndugu yangu, kaa chini kwanza, acha kuhoji kwanza.
Nakaa chini
Alafu ukishakaa ndio uulize imekuwaje, kwani kuna nini, watakwambia. Lakini wewe unaambiwa kaa chini, alafu unataka kusema mimi kwa nini nikae chini hivi na hivi, ndugu yangu, utaisha.
utauawa.
Ukienda uraiani sasa, ukiambiwa kaa chini, ile ni sheria. Utauliza kwa nini, watakupa sababu, utakaa chini kwa sababu ni sheria. Lakini amri ya Mungu inaposema usizini, wewe acha, hiyo ni amri. Ukienda tofauti na hiyo unaangamia. Ndio maana hata Adam alipopewa amri kwamba usile tunda, hakuelezwa sababu, ila aliambiwa tu kila utakufa, lakini akamwacha hapo, ila kushurutishwa. Lakini tulivyoona madhara yake alivyokula ikawa ni nini. Sasa endelea hapo mtumishi.
Akakifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa,
Akakifungua chuo Yesu, kuna mahali katika Isaya hapa pameandikwaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana juu yangu. Sasa nanukuu, yasome haya maneno anayonukuu Yesu, ananukuaje?
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Ndio. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyoandikwa. Sasa Yesu amenukuu haya maneno katika Isaya. Twende tukaangalia kwenye Isaya. Je, atakuwa amepungua, yameongezwa au yamefanyaje? Au Yesu amenukuu tofauti na vile ambavyo alivyokuwa ameandika? Hebu soma Isaya 61 inasemaje?
Inasema, Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Ndio.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Endelea.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Ndio.
Na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Yaani hata Yesu mwenyewe alikuwa ananukuu maneno ya Mungu bila kuweka maneno yake wala bila kuweka mawazo yake. Neno la Mungu likishasema ni hivyo, hakuna haja ya kuhoji. Muombe tu Mungu akuwezeshe kuweza kulitimiza hilo neno. Hebu nisomee Marko 7:7. Kuna vitu ambavyo leo vinafanyika katika system ya ibada vinaenda tofauti na Mungu. Hivyo vitu vinavyofanyika Mungu anakuwa hayuko hapo. Yaani ukiona kuna neno umelisoma kwenye Biblia likaenda tofauti kidogo tu na ibada yako, basi jua Mungu hayuko hapo na unachokifanya ni kazi bure. Soma hiyo Marko 7:7 inasemaje?
Nao waniabudu bure.
Nao waniabudu bure wakifundisha
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo.
Rudia.
Nao waniabudu bure.
Nao wanaabudu bure
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo Ya wanadamu.
ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu ukifundisha mafundisho ambayo yapo nje ya Biblia ni ya wanadamu, unamwabudu Mungu bure. Ibada yako ni bure toka uanze kuifanya mpaka utakapomalizia, kwa sababu neno la mwanadamu haliwezi kuingia juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu liko juu muda wote na halibomoki, ni nguzo msingi imara. Nisomee Misali 30 yake ni ya 5 hapo.
Misali niko hapo Misali 5:30.
35.
Oh, 35.
Inasemaje?
Samahani mwalimu.
Soma, maana msingi wa neno la Mungu hauhitaji msaada wa mtu aliyozaliwa miaka 70 nyuma, miaka 20 nyuma, miaka 30, 50, kwa sababu neno la Mungu lipo na litaendelea kuwepo milele na milele. Ende msoma hiyo kwanza afu tuende mbele.
Kila neno la Mungu, limehakikishwa, yeye ni ngao, ya waaminio,
kila neno la Mungu limehakikishwa, ni ngao ya waaminio. Asemaje?
Ya 6 inasema usiongeze neno,
usiongeze neno katika maneno yake,
katika maneno yake, asije akakulaumu, ukaonekana ku mwongo,
ukaonekana na ibada yako utakayoifanya hapo itakuwa ni bure. Hakuna neno la Mungu linamfurahisha mtu. Wewe unadhani kwa nini mitume waliuawa? Kwa nini Yesu aliweza kuuawa? Kwa nini wanafunzi wake manabii wote waliweza kuuawa? Na kwa nini waleo hawapigwi mawe wala hawauawi? Kwa nini waleo hawapigwi mawe wala hawauawi? Wanakaa katika Land Cruiser, maviete, hao ndio wanaitwa watu wa Mungu. Wewe unadhani kuna kitu gani hapo? Shetani ameshaingia ibadani zamani sana. Shetani ameshaingia ibadani zamani sana. Shetani ameshaingia ibadani zamani sana. Sasa mtumishi, watu unajua wengi wanasema wanampendaga Yesu, si ndio?
niko Ndio.
Lakini Yesu anasema ukinipenda
utazishika amri zangu.
Umeona? Sasa hebu nisomee 7 Yohana 38. Yohana 7:38.
7:38 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena.
aniaminie mimi, Kama mchungaji anavyosema,
kama maandiko yalivyonena, kama vile maandiko yalivyonena, kama vile maandiko yalivyonena.
kama nabii alivyosema, kama pasta mwanamke anavyosemaga, Wewe kuna kuhani ya Kigamboni kule, kuna kuhani wa Kimara amesema, kama maandiko yalivyonena.
kama vile maandiko yalivyonena, kama maandiko vile yalivyonena,
Inaendelea.
Mito ya maji, yaliyo hai itatoka ndani yake.
mito ya maji Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, kwa maana utakuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambaye ndiye neno la Mungu, na utakuwa umezaliwa kwa maji na kwa Roho kweli kweli, kwa sababu neno la Mungu linataka umueleze Yesu kwa kadri maandiko yanavyosema. Sasa Yesu mwenyewe asemaje? Hem, nipe 10, Yohana 10:34.
Yohana 10:34.
Inasemaje?
Niko mwalimu wangu. Neno la Mungu linasema, Yesu akawajibu.
Akasemaje Yesu?
Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba 38 niko hapo.
Nenda 38.
Lakini nikizitenda samani. Narudia. Lakini
Ambapo sema yeye ambaye Baba amemtakasa ni ngapi hiyo? 36. Nenda 36.
Oh, ni 36 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Inasema, je, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Je, je, ndiyo Ni kuna watu wanamwambia Yesu anakufuru. Kwa nini Yesu anaambia anakufuru?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ni sababu gani hiyo? Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Wewe Yesu ukimnukuu vibaya tofauti na yeye alivyoeleza, siku ya mwisho imekula kwako, maana ibada yako yote itakuwa ni bure. Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani kuna Mungu na kuna Yesu, maana Yesu ni mwana wa Mungu na ameishia hapo. Soma 16:16 na ndio Mathayo.
Mathayo 16 mstari wake wa 16.
Inasemaje?
16:16 neno la Mungu linasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Akasemaje? We Mungu mwana,
Mwana wa Mungu aliye hai.
nafsi ya pili ya Mungu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio Mungu mwenyewe.
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio Mungu mwenyewe mwenye nafsi tatu.
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio Baba, Mwana na Roho.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndio Mungu Roho.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Neno la Mungu liko hivyo. Kama una swali, kama una neno lolote, kama una nini cha kuongezea cha kutushauri kwamba hapa bwana mbona iko hivi, wewe tuulize. Sisi tuko huru kabisa, hatupo hapa kutafuta utukufu wetu wala kuonyesha sisi tunajua sana. Tupo hapa kuleta neno la Mungu kama lilivyo. Kama una swali tunakukaribisha katika mkutano huu. Nitawacha watumishi wengine waendelee, japo nitaka kuhubiri kwa muda, naona muda umetupiga chenga hapa, lakini nashauri ukitaka kuijua injili ya kweli, amini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo tu basi. Ukiongeza juu ya hapo, ukipunguza, ibada yako mbele za Mungu itakuwa ni bure. Ibada yako mbele za Mungu itakuwa ni bure. Hem, nisomee Mathayo 5, anzia yake ni ya kwanza.
Mathayo 5 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Aya yake ni ya kwanza.
Niko hapo mwalimu wangu.
Inasemaje?
Naye alipowaona makutano alipanda mlimani.
Yesu alipoona makutano kama nyinyi hapa, mpo wachache lakini makutano, kwa sababu Mungu haangalii wingi wa watu. Hata kwenye safina aliokolewa watu 8 tu. Kwa hiyo Mungu yeye anachokiangalia ni watu waliokuwa na nia ya dhati ya kumfuata yeye. Haangalii si kundi hili ni wachache au nini. Kwa hiyo makutano kama haya Yesu akiyaona leo atapanda mlimani, atasemaje?
Na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia.
Ndiyo.
Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Akasemaje? Ndiyo.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Ndiyo.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Amina. Sasa hayo ni maneno ya Yesu anaweza kufundisha kuanzia hapo. Ukitaka kuelewa injili ya Yesu hasa alifundisha nini, soma Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6 na Mathayo sura ya 7. Lakini kuna watu wamemharibu Yesu vibaya mno. Miaka ya siku hizi Yesu amekuwa sio Yesu yule ambaye aliyekuwa anahubiriwa nyakati hizo, kwa sababu hata Paulo alikuwa akiwafundisha watu kwenye masinagogi akionyesha kwa ushahidi wa maandiko ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa naomba nimalizie na sura moja, nisomee Mathayo 23, sura yake ni Mathayo 23 anza kuanzia moja hapo. Kuna watu ambao wanaitwa Mafarisayo na Masadukayo, lakini leo hao watu wapo na hao ni wachungaji na viongozi wa dini. Sasa soma hiyo sura, ila pale kwenye kila Masadukayo na Mafarisayo weka wachungaji na viongozi wa dini. Anza kusoma mtumishi.
Kisha Yesu akawa samahani, naanza Mathayo Mtakatifu 23 mstari wake wa kwanza.
Inaanza.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo
Akasemaje? Viongozi wa dini na wachungaji
wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
ila hayo matendo yao ila kwa nini? Unena lakini hawatendi. Kwa nini? Endelea chini.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Endelea kabisa, kwa sababu wanakuamrisha wewe utoe, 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 wenyewe hujui wanapotolea ni wapi. Endelea mbele.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Ili kutazamwa na watu, ukiona ni wanyenyekevu, wapole, chunguza familia zao, chunguza maisha yao, ndio yanayoshuhudia, kwa sababu hayo ndio matunda. Matunda ya Roho ni kazi za mtu anazozifanya akiwa mwenyewe, akiwa yuko free kufanya jambo lake ambalo ataamua hapo. Endelea mbele.
Kwa kuwa hupanua hirizi zao,
Wanapanua sifa zao,
huongeza matamvua,
Wanajivuna. Endelea mbele.
hupenda viti vya mbele katika karamu zao,
Yaani utaona katika kalamu, yani kalamu ukiangalia katika maibada wataona wenyewe wanakaa mbele kabisa, wanajionyesha kana kwamba wao ndio wakubwa zaidi ya wengine, wakati Mungu amesema sisi sote ni ndugu. Nitaka nisome Mathayo 5 mpaka 6 mpaka 7, sura hizo zingefafanua vitu vingi sana kulingana na muda. Endelea hapo chini mtumishi.
na kuketi mbele katika masinagogi,
Na kuketi mbele katika makanisa. Endelea.
na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi.
Na watu wanaitwaje? Rabi. Wanaitwa rabi, yani walimu. Endelea.
Bali ninyi msiitwe rabi,
Sisi ametukataza tuitwe rabi. Kwa nini? Endelea mbele.
maana
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Mwalimu wetu ni mmoja, na sisi wote wa Kristo sisi ni ndugu. Hakuna mkubwa katika kanisa, hakuna mdogo, sisi wote ni ndugu. Mtu akitenda dhambi katika kanisa fulani aambiwe wazi, asiwekewekewe si yule mchungaji nani. Hakuna, sisi sote ni ndugu. Endelea mbele.
Wala msimwite mtu baba duniani,
Hakuna mtu anayepaswa kuitwa baba. Kwa sababu gani?
maana baba yenu ni mmoja.
Baba yetu ni mmoja tu aliye mbinguni. Kama wewe unajua na kiongozi wako unayemwita baba, umeisha. Umeisha. Kwa nini? Hem, nisomee Wakorintho wa kwanza 8:6 hapo tutarudi. Weka kamba hapo, tunarudi hapo. Nisomee Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8:6, neno la Mungu linasema, lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Inasemaje? Inasemaje? Mungu ni mmoja tu aliye baba. We, aliye mchungaji wa pale kwenye ile kanisa.
aliye Baba.
We, aliye askofu.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba.
Aliye rabi, aliye mwalimu, aliye baba. Kwa baba yetu ni mmoja tu, huyo ndiye Mungu. Hakuna mtu kuitwa baba duniani wala baba mtakatifu. Hao ni majina ya kumwasi Mungu, kwa sababu ishaandikwa kuna watu watakuja kumwasi Mungu. Endelea sala pale ulipoishia. 23, endelea.
Katika Mathayo 23
Inasemaje?
neno la Mungu linasema
Linasemaje?
samahani, nimefika mwalimu wangu.
Inasemaje? Changamka.
Baba ni mmoja aliye mbinguni, wala msiitwe viongozi.
Ndio. Wala viongozi, hakuna kiongozi hapa duniani, kwa sababu kiongozi wetu ni mmoja tu, naye ni Kristo. Endelea mbele.
Naye alikuwa aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Na kwa nini? Endelea mbele.
Naye yote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Ndio. Atakweza. Endelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu wachungaji na viongozi wa dini.
wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii,
Ndio. Nyinyi wenyewe muingie. Endelea mbele.
wala wanaoingia hamwachi waingie.
Endelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Ole wenu wachungaji na viongozi wa dini. Sala ndefu. Mungu ametukataza sala ndefu, tusali taratibu tu, kwa sababu Mungu wetu yupo karibu sana. Hakuna sala iliyo ndefu ndio kana kama Mungu ataisikia. Mungu anataka uombe kwa juhudi, lakini sio uombe kwa muda mrefu kana kama Mungu ni kiziwi. Wewe unapokuwa unaomba muda mrefu ni sasa unamtukana Mungu. Amina. Yako mengi hapo ya kuendelea, ila nitaacha watumishi wengine waweze kuendelea kulingana na muda.
Amina.
Nadhani ujumbe utakuwa unafika na watu msome neno la Mungu.
Kuna mwingine nisemaje hapo utamalizia.
Asanteni sana.